Mama amerudi. Mother wa mine, mambo?
Ni mzuri.
Na mama, leo umerudi mapema.
Kwani narudingi saa ngapi?
Si mama, mnakawiyanga kurudi. Ai, na mama leo umejam, ni nini mbaya kwani?
Kuna tu mtu amenikasirisha kanisani, sijafurahia, ndo kwa maana hata nimetoka mapema.
Aya, kwani ni nini mama?
Nakwambia maombi leo imekuwa moto. Ndo bado nilikuwa ati nimefunga macho naomba. Nasikia tu mwanamke pwaka ananikwangukamo tu kwa kiuno na anaanza kusunguka na mimi. Kitoka hata nikonkeshe mapua chini. Eh?
Eh? Kwani mama, huyu mtu alikuwa ameshikwa na nini?
Eh?
Kizunguzungu?
Kizunguzungu gani? Ama ni hawa wetu wenye wanachifanyanga ati roho imeshuka. Mtu akuchi mapema kanisani, anaingia kwa kanisa saa 5, mahubiri imeshaanza. Wakati mnaimba amekaa nje na simu tu na simu tu. Alafu ana time wakati maombi imeanza, ndio anaingia kwa kanisa anaanza kujifanya ati roho imeshuka. Anarukaruka akisunguka akishika watu akiwaangusha chini. Aki nakuambia Turufosa, kama ingekuwa tu heshima yangu na pasta, huyo mwanamke leo ningemulisha mankumi za mapua, tungeheshimiana.
Mama, nini roho kushuka aje?
Eh?
Kwani mtu akiangushwa chini ndio roho imeshuka, inatoka kwa mwili alafu inaanguka chini?
Wewe nao unafikirianga ache kama kuku. Sichasema roho ya matumbo, nasema roho ya Mungu. Holy Spirit.
Oh, nakumbuka mama, tumefunzwa kwa shule Holy Spirit. Sasa nini? Holy Spirit inakuanga imemshukia ndani yake. Alafu sasa anaanza kuambia watu nini? Ama yeye anaangusha tu watu chini?
Si anajifanya ati anawaambia maneno yenyu na shita senyu. Sasa mimi nashindwa alikuwa ameniangukamo kwa kiuno kuniambiako shita kani. Aki huyo mwanamke ako na bahati sana. Kwanza yeye ndiye amechamo matambi mingi sana. Ukimpata kwa parapara amechukua tulamo kwa skinny tight na amechipaka uso inakaa kama ya shumileta. Alafu ikifika Sunday anakuja hapa anaanza kujifanya ati roho imeshuka. Ako na bahati sana. Ningemunyanyamo mangumi.
Ama mama ni ule mwenye anakujanga late. Alafu anakuanga nini, amejipaka marashi inanuka nini? Dawa ya kunguni, si ndio mama? Alafu mama, si pia wewe tu siku moja umtime ujifanye tu roho imeshuka, alafu unamshikamo tu pia unamwangusha tu ile mwenye haya pa mwende dulo.
Eh, wewe unatani ati Roho Mtakatifu ni kitu ya kujifanyamo? Onako huyu mtoto.